Ah, mzee. Shikamoo.
Baba. Kwema.
Ah, kwema kabisa mzee. Naona kumekucha.
Kumekucha na makucha yake. Wenyewe wanasema watu wameamka sasa.
Ah, tumeamka bwana.
Ndio.
Mchaka mchaka huko. Akwenda mjini huko.
Ndio.
Kwenda kupambania makombe turudi nyumbani na ushindi.
Ah, wewe uko kwenye game?
Ah, hapana. Yaani hela afu narudi na ushindi.
Ah, unaenda kubeti?
Hamna mzee wangu, wewe umeelewa vibaya hapo. So amecheza kubeti, mimi sina mzee wangu. We!
Sasa umesema unaenda kupambania kombe unarudi na ushindi. Mara hela unarudi na ushindi. Yaani ndio hicho kitu nataka nijue, unacheza michezo ya bahati nasibu ama uko kwenye game labda hivi mashindano ya pool table, mashindano ya nini?
Hamna mzee wangu.
Au unaruka sarakasi?
Hapana.
Maana ulivyokaa kama wale watu wa kibisa wale. Naweza ukashangaa kumbe unaruka sarakasi usemi. Siku hapa tunachukua 500 500 zao hapa, unaruka hapa nyumbani, kiwanja hiki nakupa bure. Mimi nakuwa nachukua maokoto.
Ah, hamna mzee wangu. Unajua si vijana maneno yetu tunakuwa tunafanya udambu udambu kidogo. Ni kwenda tu kujitafutia hela.
Dambo dambo. Sawa. Sasa hivyo
Naam. Naam.
hii nyumba,
Naam.
zumuni la hii nyumba kujengwa ni kuishi na watu, na ndio maana kuna wapangaji.
Watu.
Sawa. Hii nyumba haikujengwa ili kutengenezeana ubaya,
Naam.
na kwa hali ya kawaida umri wako mdogo sana.
Naam.
Ukianza kutengeneza chuki mapema, ukianza kubeba visasi mapema, hautafika nilipofika.
Naam. Naam. Na ya inakuwa haipendezi kabisa.
Sijui unanielewa eh?
Haipendezi kabisa.
Kwa sababu kama mimi naweza kuhakikisha wewe unalala sehemu ambayo ina matofali thabiti, bati safi, bila kero yoyote.
Naam.
Mimi juu ya bati kwangu pako vizuri au panavuja?
Ah, hamna mzee. Mvua zote zinanyesha je kuvuja. Wala singbodi kuweka ramani hajawahi.
Hiyo kuhakikisha kwamba wewe unakuwa na amani na usingizi wako.
Kabisa.
Sijui unanielewa eh?
Nakuelewa mzee wangu.
Lakini kuna vitu vinaenda vinabadilika, vitu vinaenda vinabadilika. Ulivyokuwa mwanzo na sasa hivi tofauti.
Mimi?
Badilika, badilika. Na mimi nikasema nitakaa na wewe tuzungumze, lakini kadri siku zinavyoenda unazidi kubadilika. Nikasema sasa huyu sasa hata ninapozungumza naye ila lazima nionyeshe amekosea. Uongo kweli?
Kukosea. Sasa hapo kwenye kukosea kidogo ndo nakuwa kama sielewa yani.
Ndio inavyokuaga. Unajua ndio inavyokuaga.
Ah, kuna makosa yametokea hapa kati.
Yaani ndio inavyokuaga siku zote, anayetenda haoni, anayetendewa anaona.
Sasa mzee wangu kweli.
Kwa mimi nimeanza kukuongopea.
Yani. Ah, hapana.
Ndio.
Hicho unachoniambia mimi siwezi kukuvunjia heshima mzee wangu, nakuheshimu sana.
Sawa.
Nakuheshimu sana.
Sawa, tutajua kwenye mazungumzo yetu kama tunaheshimiana ama tunadharauliana. Wewe jana ulikuja na mgeni gani?
Ah, ile jioni nilivyorudi. Ah, mzee. Ah, yule bwana yule. Ah, ya Mungu mzee wangu wewe.
Namchekesha.
Ah, hapana, hapana. Najua ni kama nimekosea. Kiukweli nimekosea. Lakini yule wa jana ni najua ubavu mzee. Ni ubavu. Kwa hiyo alikuwa amekuja kupaona nyumbani kwa sababu ni ubavu wangu.
Amekuja kupona
Amekuja kupaona nyumbani ninapokaa mimi. Ili iwe
nyumbani ulikopanga, sio nyumbani, nyumbani kwangu. Hii nyumba yangu mimi. Ulikopanga wewe umepanga kwangu, amekuja kuona ulikopanga. Sawa sawa.
ya
Hiyo mambo ya amekuja kupaona nyumbani sio kwako, kwangu mimi. Wewe umepanga, amekuja kuona sehemu ulikopanga. Sawa?
ya. Kwa hiyo Wakati tulivyorudi nilijua wewe kabisa utakuwa umelala. Sikupenda nikusumbue.
Wewe bwana, acha kujizungusha, acha kuzungumza uongo. Usiongee uongo kabisa. Mimi miguu inaniuma, usinichoshe. Usinichoshe kabisa. Wewe wakati umekuja, sijui unanielewa.
Sawa.
Mimi nilikuwa natoka ndani.
Hamna, mimi sijakuona mzee, kwani mimi na tulipishana jana?
Tunaonana hivi hivi hivi. Yaani mpaka kuna muda nikafanya hivi. Ila wewe ukajifanya mimi hujaniona. Aya, sawa. Mimi mbona nilikuwa naongea na yule Asma, naongea naye hivi Asma, yule Asma Koba. Asma Koba naongea naye hivi, tunaelewana. Wewe umesimama pale. Yule mwanamke anamuomba ndoa Asma. Asma anampa. Mimi niko na Asma. Kwa hiyo umeanza matusi.
Lakini mzee wangu mimi sijakuona, na kama ningekuona basi lazima ningekuambia na kukupa taarifa, kwa sababu wewe ni mwenye nyumba.
Umeanza matusi. Umeanza matusi. Nafanana na ukuta. Mimi nafanana na ukuta au mimi nafanana na milango yangu? Ina maana nisimame watu wamuone Asma, mimi wasinione.
Lakini ilikuwa usiku mzee wangu, kumbuka. Na
Jioni usiku. Jioni usiku. Jioni usiku. Eh? Nakuuliza wewe, jioni usiku?
ile nilikuwa ni usiku, tumerudi mimi na wewe tumeshindwa kuonana.
Sasa nikwambie hivi
Na laiti kama tungeonana mzee wangu, mimi ningekwambia bwana, huyu ni mgeni wangu.
Kevo, nikwambie hivi, hapa mimi nyumbani kwangu mimi sina udugu na wewe.
Najua.
Wewe ulikuja kupanga hapa kwa sababu ulikuwa unataka chumba. Sawa sawa.
Sawa.
Sasa kama unahisi kila kitu chako kimeenda vizuri, sawa sawa. Lakini mimi sipendi tutengenezeane chuki. Kevo, umetambulisha wapangaji wote. Kwa nini mimi kama mwenye nyumba hujanitambulisha? Na hata kama alikuwa anaondoka, hata kama ameondoka asubuhi, hata kama ameondoka jana ile ile, lazima mimi mwenye nyumba nijue bwana, kuna mgeni alikuja na akaondoka. Kama nyumba za wageni, unapoingia una saini, unapotoka una saini. Basi wewe ulikosea unapoingia, unapotoka, kwa nini hujatumia utaratibu? Ina maana wewe una kachuki, una vitu umevihifadhi na kuna kama zoea umeyaleta hapa nyumbani kwangu.
Mzee wangu.
Kevo, sio kwako.
Najua mzee wangu. Najua mzee wangu. Lakini hicho kingine unachokiongea naona kama unanionea tu. Kwa sababu ukisema mimi nimekudharau wewe.
Nimeanza kuwa muonevu. Nimeanza kuwa muonevu nyumbani kwangu mimi.
Hapana, mimi siwezi kukudharau wewe mzee wangu.
Nyumbani kwangu mimi nimeanza kuwa muonevu.
Jamani.
Mungu nyinyi, huyu jamani, binadamu sijui hata wafadhili vipi.
Father, no, hebu naomba unisikilize basi.
Nyumbani kwangu mimi nimekuwa muonevu jamani. Kwangu. We baba, kwangu mimi nimekuwa muonevu.
Sijamaanisha hivyo mzee wangu.
Hey.
Naomba basi nami unisikilize.
Matusi sasa amezidi. Matusi amezidi. Kevo unaama.
Sasa inakujaje tena hiyo mzee?
Unaama nyumbani kwangu, unaama. Haiwezekani mimi nyumbani kwangu eti nianze kuwa kwa mimi sasa nimekuwa bepari. Mimi bepari. Mimi nimekuwa sasa watu wa nani wale, watu wa nani wale, watu wa nini wale, wanyonyaji. Kevo na kunyonya.
Hapana mzee wangu basi. Sijamaanisha hivyo, sijamaanisha hivyo.
Ila
Umeona? Ni kitu kizuri kukutambulisha, lakini nilipokuwa nawatambulisha wale wengine sio kwamba labda wewe nilikudharau. Wewe chumba, mimi nimekuacha mzee wangu umepumzika, sikutaka
Ukaona sina maana. Kwenda, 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 kwenda. Wewe unanipangia mimi muda wa kupumzika. Wewe unajua mimi napumzika muda gani? Wewe unajua mimi napumzika muda gani? Kwa hiyo wewe umeanza kujua ratiba. Kevo, umenizoea. Umenizoea. Umeanza kujua mpaka ratiba zangu za kupumzika. Baba unahama. Kwangu unahama. Wiki hii tu ikiisha, Kevo unahama. Na nikisema hivyo choo utumii.
Sijaona nyumba.
Choo utumii. Nafunga choo mpaka unavomaliza kuondoka wiki hii. Siku tatu, wiki nyingi.
Sasa mzee wangu, hebu mzee wangu, hebu wenye nyumba, subiri.
Siku tatu. Ili tusigomba.
Wenye nyumba wengi wangekuwa kama wewe, basi hata hizo nyumba zingebomoka. Kwa sababu ni utata.
Unaona?
Sasa wewe kitu kidogo mzee unaniambia mimi nihame.
Unaanza kutoa vitu vya moyoni.
Kitu kidogo unaniambia mimi siende chooni.
Unaanza kutoa vitu vya moyoni.
Ina maana mimi nikajisaidie wapi?
Umeanza kutoa vitu vya rohoni. Umeanza kutoa vitu vya moyoni. Nilisema mimi, wewe unaishi kwa jealous. Wewe unaishi kwa bifu. Kuna siku bifu litakuja kuzaa bifu hapa, itakuwa tit for tat, watu watakuja kushikana nyumbani kwangu, siwezi kushikana.
Bifu unalitengeneza wewe mzee.
Wewe usinitishe, usinitishe, usinitishe.
Mimi nakuheshimu. Sasa unapoelekea ndo nakuja kukuvunjia heshima kwa sababu siwezi kuhama.
Ehe, tuvunjiane heshima.
Ya.
Haya, tuvunjiane heshima.
Hey. Mzee.
Tuvunjiane heshima. Tuvunjiane heshima.
Kwani mzee anataka nini jamani?
Tuvunjiane heshima. Umesikia? Tuvunjiane heshima. Wewe unavyotaka mimi nataka muda wowote saa yoyote. Wewe hujajua wewe.
Mzee.
Mimi nione hivi hivi. Mimi nione hivi hivi. Mimi nuksi. Dogo, mimi nuksi.
Mzee, haya matatizo.
Nasemaje?
Utakuja kuniletea matatizo.
Mimi nuksi. Nione hivi hivi. Nione hivi hivi. Mimi nuksi.
Utagawa ulisi bila kutarajia mwenyewe. Nitakupiga moja hiyo unazimia hapa mzee wangu.
Umevunja ukuta. Umevunja ukuta. Unahama.
Kevo unahama, umevunja ukuta na matofali yangu nataka nione. Hapa chumba kilikuwa kizima hiki. Matofali yamepotea taratibu taratibu, itakuwa ni wewe tu. Na kufungulia kesi na mashtaka, Kevo unahama. Kukaa na mtu. Na kwani unamwaga taka Kevo unahama? Naita watu wanani hapa wa usafi, unamwaga takataka ovyo, unahama. Shenzi.